25 40 na kuendesha yake. Sasa hii gari inakia 8. Sasa tukija hapa kwenye dashboard, hii gari kabla uamshe lazima uangalie pressure yake iko wapi. Kechi yake ya upepo ikishafika namba 6 pale katikati, ikifika namba 6 katikati, hiyo gari imejaza upepo. Hapo utaanza safari, utatoa handbrake, itaachilia, itaenda RPM. Lakini kama unataka ipike kwa haraka, RPM ikifika 15 badilisha. Na ukienda zaidi hapo, sasa utakuwa na race engine. Hiyo ni mali ya kuonesha mali ya kompyuta ya gari, ya kuonesha kama kuna kitu yote mbaya kwa gari unaangalia, kama kuna kitu yote na tai kwenye gari, kama sasa hapa inakuandikia hapa, imekuwekea sign ya tangi ya upepo. Hapa imekuja imekuandikia speed. Hii ni gari imewekewa nini, ikishafika 80 itapika alarm, lakini inapita, si ati inazuia gari kwenda. Sasa kama kampuni haikuruhusu kupita hapo, uta maintain hiyo speed ya 80. Na kama kuna kitu sasa kama pina kuonesha diff, hiyo ni ya kuinua, hiyo ni ya kuinua trailer terrier. Hapa inakusomea ile kitu, lakini sasa hii computers kwa sasa haifanyi 100 100 kwa 100, haiwezi kuambia ile kitu iko mbaya sababu hii imeshatumika, itakuletea kitu yoyote. Lakini ukitaka kuiangalia ni nini mbaya pale, utafinya hapa hii kitu hii aka
Utafinya wapi? Utafinya hapo.
hapa, umeona imekuwa alert. Sasa itaanza kuletea pale. Sasa unaanza kuscroll, kama kuna kitu mbaya itakuletea ni kitu mbaya, itakuletea. Kama kuna kitu mbaya hapa itakuletea kuoneshe ni kitu fulani. Kompyuta mpaka akija hii gari kama anataka kuitengeneza mpaka akuje aendane na hiyo kompyuta. Hiyo ni keji ya mafuta. Hiyo ni speedometer. Sasa hiyo haifanyi kazi. Sasa hii inaendana na hiyo kompyuta. Kitu yoyote ikiwa mbaya kuna alamu yake ilija hii gari alamu ilitolewa. Ina alert. Ikikuwa alert inakuletea pale ile kitu mbaya, inakwambia, inatangulia kwanza ku alert. Mara ya pili ya tatu itakwambia stop.
Aha.
Na gari hii kama haijajaza upepo, hiyo kama system yako bado ni nzuri, inakwambia hakuna kuondoka.
Aha.
Yaani mpaka ile stop itoke, gari itakuwa iko sawa.
Ah.
Sasa hii ni ile ni fani, hii AC.
AC.
Hii button hii ni ya kupandisha kioo upande ya tandiboi. Ukifinya hivi ni kuteremsha, ukifinya hivi ni kupandisha. Ukija hii hapa ni ya kupandisha kioo upande ya dereva. Sasa huku ukifanya hivi unapandisha, hivi unateremsha. Ukija kuweka mataa, mataa ni hapa, mataa bado ndio ile hapa.
Tano.
Sasa hapo ni timu.
Mbili.
Ukiweka full, ukiweka mataa yote na full, full iko hapa. Hii ndio full. Jini ni full, sorry. Ukiweka hivyo umeweka full, hivi umetoa.
Aha.
Freno ndio hii. Ya pili, kuna ile ya kwanza na ya pili. Umeona? Hiyo ni ya kwanza, hiyo ni ya pili.
Ah.
Sasa ukitaka kwenda kama ni mlima ule Mai Mahiu ama ule ama Chimoi, huwezi enda ni ile ya kwanza peke yake.
Ah. Aha. Ah.
Utaweka zile zote mbili, itafunga vizuri.
Aha.
Hauwezi tumia brake sana.
Oh.
Ukiweka moja hiyo utatumia brake sana ya nyuma ya trailer.
Aha.
Hiyo ndio engine brake.
So engine brake hii tayari iko on your right, iko on.
Iko right.
Mteremko ikikuwa kali
Unapiga mbili.
unaipiga yote mbili.
Mbili yote.
Aha.
Sasa brake unatumia kidogo. Hii ni on.
Chini hii ni left.
Hiyo ni left.
Aha.
Ukipeleka juu hivi hiyo ni right.
Hiyo ni right.
Ni right. Kama umemaliza umetoa na unabadilisha kia bila kutoa engine brake, gari itasima.
Oh.
Before ingize gari itasima. Sasa system ya clutch na nini na engine brake hasiendani. Hiyo tunasema hazard.
Hazard. Oh, crazy hivi.
Sasa ukipress hivi inakupigia tap. Sasa diff lock yake hii. Hii diff lock ya hii gari ukitaka diff idumu kwa muda mrefu,
Ah. Ah.
usiiweke kama gari inasonga. Simama hivyo vile ulivyo, weka diff lock hiyo. Hivyo umetoa.
Ah. Diff lock una apply na gia gani?
Diff lock inategemea na mahali penye diff lock inategemea na mahali penye umekwama.
Aha.
Penye mahali umekwama unaona unaweza amuka na namba 1 ni hivi.
Ama namba 2, namba 3, hiyo haijalishi ni kia namba ngapi.
Aha.
Lija tumekwama na unaona hapa nikiamuka namba 1 itaamuka ama namba 2.
Mm. Aha.
Hii handbrake. Na hii ni wiper. Kwa hii tu kuna ile kitu hivyo, hiyo ni wiper ya kupanguza. Alafu sasa hivyo unarudisha maji sasa unafinya juu hivi. Inamwaga maji kwa hiyo. Hiyo ni side mirror.
Hii inasaidia nini?
Hiyo inasaidia sana kama unarudi reverse.
Mm.
Kwangu mimi ukirudi reverse, mahali kuna nafasi squeeze ama kama kuna mahali magari ndogo ama watu ama pikipiki, hiyo itakuonesha.
Mm. Mm. Mm.
Hii gari, kitu kigumu kwa hii gari ni kuelewa kuingiza kia.
Mm.
Ukipewa test hii gari kwenda kufanya mahali mtihani bila kuelewa hii gari utaanguka.
Mm.
Hizi zingine ukianza utaenda. Kia ngumu sana hapa reverse.
Ah.
Na hii sasa nini yake ile ya kuonesha wale madereva kusoma kia haipo. Utasukuma kidogo hivi. Sio mpaka mwisho, kidogo hivi, alafu unapeleka mbele. Hiyo ni namba 1. Ukishamaliza unasukuma kidogo hivi nyuma, hiyo namba 2. Sasa kurudisha namba 3 unafanya hivi. Alafu unalenga shimo, hiyo ni namba 3. Hii unarudisha nyuma. Ukishamaliza unapiga pasi. Ukishapiga pasi hivyo unarudia vile ulivyokuwa unaanza namba 1.
Mhm.
Ile namba 1 inaenda namba 5. Namba 2 hiyo ni 6.
Aha.
Mali ya namba 3 hiyo ni 7. Mali ya namba 4 hiyo ni 8. Reverse ya hii gari unasukuma pasi mwisho huku hivyo mwisho wake.
Mbona mikono miwili?
Hii gari gearbox yake imetengenezwa kiutofauti.
Ah.
Hadi iwe gari mpya utaingiza na mkono mmoja nini reverse.
Mm.
Lazima uisukume.
Mm.
Na ukitaka ingie kwa urahisi, pika pasi huku kwanza mwisho, rudisha, alafu iingie.
Mhm. Mhm.
Itaingia kwa urahisi, haitakusumbua. Namba 6 hiyo ni katikati, nusu yake namba 6 hiyo imejaza upepo.
Mm? Aha.
Na ikijaza upepo itachimua.
Itafanya tss.
Itaachilia, itaachilia upepo, itachimua kuonesha kwamba imejaa, amsha gari.
Mm.
Na hii gari ukilazimisha kila mara madereva ambao wanafanya haraka haraka,
Mm.
hii gari bila kujaza upepo itaamuka kama imebeba mzigo, itakusumbua kuamka.
Hii gari.
Hii gari kama unateremka pale Chimoi, usiteremke na kia za high, teremka na kia za low.
Eh. Eh. Aha.
Weka namba 3,
Ah.
teremka nayo, ukifika pale chini kwa kona rudisha namba 4.
Ah.
Teremka nayo, ukifika pale pika pasi.
Ah.
Sababu sasa umeumalizia.
Aha.
Lakini hii sasa ukisema unaanza unachanga changa juu na chini,
Mm.
zile brake zikishika moto itafeli kushika.
Mhm.
Zitafeli.
Weka sawa.